Anapokuja duniani anathibitisha kwamba yeye ni sadaka ya kufungua waliofungwa. Katika Isaya 61 asema Roho wa Mungu yu juu yangu, na akasema neno hili limetimia kwa sababu nimepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kuwahubiria wanyenyekevu habari njema na kuwafungua waliofungwa. Sadaka hii ya kwangu ya damu ya Yesu ni maalum kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo kuna sadaka maalum inayofanya mtu kufunguliwa kwenye vifungo vyake. Sasa kama Mungu anahusika, kila anachokitaka kirudi kwake, analazimika kutoa sadaka. Wewe ni nani sasa? Kama unataka kurudisha kilichofungwa, wewe ni nani? Kwa hiyo utoaji au mtoaji ana sehemu ya moyo wa Mungu. Mungu ana moyo wa utoaji. Kwa hiyo huwezi kuwa sehemu ya utoaji kama huna moyo wa Mungu wa utoaji. Kutoa ni kutohesabu unachopokea. Haleluya. Sasa lazima uwe na moyo, na huu moyo ni Mungu alionao.
Yes.
Anawapa wale anawataka.
Oh yes.
Si wote wanaweza kuwa na moyo huo. Ndio maana si wote wanaweza kumtumikia Mungu. Si wote wanaweza kumpenda Mungu. Si wote wanaweza kumwabudu Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili uwe mtoaji mbele za Mungu, lazima uombe moyo wa Mungu wa utoaji uwe ndani yako.
Yes. Amen.
Anaposema nitageuza, nitaondoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Katika moyo unaohitaji ili upate kufanikiwa na kufika mahali unapotakiwa kufika, lazima uwe na moyo wa utoaji.
Yes.